Naam, mubashara kabisa kutoka Talent Online TV. Hii ni Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe. Lakini tunaambiwa kocha Cedric Kaze aongeza nyota wengine Dar es Salaam Young Africans katika kikosi cha kwanza. Ni kwamba Cedric Kaze, kocha mkuu wa klabu ya Yanga, amesema kwamba atazidi kuwapa nafasi wachezaji wa timu B kwa sababu anataka wajione ni sehemu ya kikosi cha timu hiyo na anaamini watafanya vizuri kutokana na uwezo walionao. Bwana, kama huja subscribe basi hebu fanya mchakato wa kusubscribe, lakini pia tu turn on notification, lengo tu kupata taarifa zetu zote. Naam, ni kwamba tunaambiwa Cedric Kaze ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans amesema atazidi kuwapa nafasi wachezaji wa timu B kwa sababu anataka wajione nao ni sehemu ya kikosi cha timu hiyo na anaamini kwa imani yake kubwa watafanya vizuri kutokana na uwezo na jitihada walizo nazo. Omar Chibadala ambaye ni nyota wa Yanga kutoka kikosi B amekuwa wa kwanza kupandishwa baada ya kufanya vizuri kwenye mechi za kirafiki, jambo lilomfungulia njia ya kuingia kikosi cha kwanza. Kaze anasema wapo wachezaji wengi ambao wanacheza timu B na wana uwezo mkubwa ndani ya uwanja. Taratibu nitawapa nafasi huku pia ili waendelee kukomaa na kuonyesha kile ambacho wanacho. Anasema najua kwamba kila mchezaji ana shauku ya kuanza kikosi cha kwanza, lakini haiwezi kuwa rahisi. Ni lazima kila mmoja apambane kwenye mazoezi pamoja na mechi ambazo tunacheza, kwani ushindani ni mkubwa. Cedric Kaze ambaye ni raia wa Burundi juzi aliongoza kikosi chake kikibuka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Azam FC kwenye mchezo wa ligi kuu bara uliochezwa uwanja wa Azam Complex. Lakini bao la ushindi kwa Yanga ni kukumbusha tuliwekwa kimiani na Deus Kaseke ambaye anakuwa mzao wa pili kufunga bao ndani ya Yanga. Bao la kwanza lilifungwa na Wazir Junior wakati Yanga ikishinda kwa mabao 2-1 dhidi ya KMC. Bwana Kaze huyo nakwambia mambo moto, mambo mubashara. Sawa sawa sawa. Bwana, ni kwamba tu kutoka Talent Sport na kutoka Talent Online TV sina la ziada, naomba nikutakie utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Pia niseme kwa heri na siku.